Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu wa Islamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bimashiatillah, leo tunaianza sura ya 27 ndani ya mpangilio wa msahafu mtukufu, Suratu Namli, ambayo imeteremka Maka na aya zake ni 93. Surati Namli, mufassiruna wanasema ni katika zile sura tatu ambazo katika msahafu zimeteremka kwa mpangilio, na katika kuwekwa kwenye msahafu pia zimewekwa kwa mpangilio huo huo. Surati Namli imeteremshwa baada ya surati Ash-Shu'ara na kabla ya surati Al-Qasas. Zimepangana Ash-Shu'ara, An-Naml, Al-Qasas. Hata kuteremka kwake ziliteremshwa hivyo, zimeteremshwa kwa wakati kufuatana. Baada ya surati Shu'ara, Allah tabaraka wa taala akaiteremsha suratu Namli, na baada ya Namli ikateremshwa suratul Qasas, na katika mpangilio wa msahafu nazo pia zimekuja hivyo hivyo mutatalia, zimefuatana. Lakini kama ilivyo desturi ya sura ambazo zimeteremka Maka, kuzungumzia an usuli al-aqida, at-tauhid war-risala wal-ba'th, kuzungumzia aqida, utume na ufufuo. Sura hii imeanza kwa kutaja baadhi ya wasfu wa Qur'ani kwamba ni mu'jizatu Muhammadin kubra, kwamba Qur'ani ni muujiza aliyopewa Muhammad na ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza yote aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hujjatuhu albaligha ila yaumi ddin, na hoja zake ni madhubuti, hazitetereki mpaka siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala mwanzo wa sura hii amezungumzia kwamba Qur'ani ni mteremsho kutoka kwake na wala haikuteremshwa kutoka kwa asiyekuwa yeye. Kisha akataja baadhi ya visa vya manabii kwa ufupi katika baadhi na kwa urefu katika baadhi ya aya. Akataja kisa cha Musa ndani yake biijmali, kama ambavyo alitaja kisa cha Saleh ndani ya sura hii na kisa cha Nabiullahi Lut na yale ambayo yaliwakumba watu wao katika adhabu na mateso kwa sababu tu ya kupinga yale ambayo yaliletwa kwa mitume wao katika da'watillah. Lakini sura hii vile vile imezungumzia kwa tafsiri na kwa upana kidogo kisa cha Nabiullahi Daudi pamoja na mwanawe Suleiman alayhi massalatu wassalam, na yale aliyowaneemesha wawili hao katika neema mbalimbali na yale aliyowapa katika fadhila kubwa kwa kuwakusanyia kati ya utume aliowapa pamoja na ufalme. Ni manabii wa kipekee ambayo Allah tabaraka wa taala aliwakusanyia kwa wakati mmoja kuwa ni manabii na ni wafalme. Vile vile kisa hiki kinataja au sura hii inataja mambo mbalimbali.
Watawala na wafalme wengine ambao Suleimani alayhi salatu wassalam yeye utume wake na da'wa yake alielekeza katika kuwalingania hao wafalme wengine. Tuna kama ambavyo tutasoma namna alivyokuwa Malikatu Saba, mwanamama yule Balqis, yeye alikuwa ni mfalme katika nchi ya Saba, lakini Nabiullahi Suleimani kupitia unabii wake na ufalme wake alitumia dawa kumlingania huyu mama mpaka kuingia katika dini ya Uislamu. Hayo yote tutayaona. Vile vile sura hii inazungumzia hujja wal barahin wad dalail ala wujudi llahi wa wahdaniyatihi, inazungumzia dalili zilizo wazi kupatikana Allah na umoja wake, min athari makhluqatihi wa badai sin'ihi, katika athari zile za kupatikana viumbe. Kumjua Allah tabaraka wa taala ni moja ya dalili zake ni upatikanaji wa viumbe, kwa sababu viumbe hivi ambavyo vina ashkali tofauti tofauti, lazima yuko ambaye alivitengeneza viumbe hivyo. Sura hii imeitwa Surati Namli, maana yake ni sura ya mdudu chungu au tunasema sisimizi. Sisimizi Allah tabaraka wa taala amemtaja kwa lengo kuu moja la mwanadamu kujifunza ushirikiano waliokuwa nao sisimizi. Hii sura imeitwa Surati Namli, na ukitaka kuona maajabu ya Allah tabaraka wa taala, kaa kwa utulivu uangalie ashghali za sisimizi, mafungamano yao, ushirikiano wao, wana nidhamu ya daqiq jiddan ambayo ni funzo kwa wanadamu. Yaani Qur'ani haiwezi kutaja kitu ila kwa moja kati ya mambo mawili. Chaweza kikatajwa kitu kwa jina kwa fadla na darasa linalopatikana kwa kitu kile, kama alivyotajwa sisimizi, alivyotajwa buibui yule, walivyotajwa nyuki. Kuna madarasa ambayo mwanadamu anatakiwa aangalie wadudu wale. Lakini vile vile chaweza kikatajwa kitu kwa shani'atu dhikrihi, kwa ubaya na mafunzo mabaya ambayo mwanadamu atakiwa ayachukue kupitia kitu kile, kama kutajwa punda. Inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, maana yake tunatakiwa sauti zetu sisi zisivuke sana kujifananisha na mapunda na mengineyo. Ndivyo alivyokuwa sisimizi. Nitawapa kisa kimoja ambacho ni lahiq kwa sisimizi. Kuna mwanazuoni katika fani ya qiraati na lugha al-arabia anaitwa Kisaa. Kisaa huyu alikuwa akipenda sana masomo ya lugha na nahau kujifunza wakati wa kutafuta kwake ilmu, lakini ilikuwa kila anapojifunza hapati ufumbuzi wa kuelewa fani hii. Ilimpelekea jambo hilo mpaka kufikia kukata tamaa kwamba mimi nimejifunza, umri unaenda, lakini mbona sielewi hii fani. Lakini katika siku moja katika kukaa kwake aliwaona sisimizi. Alimuona sisimizi amebeba chakula chake, na sisimizi yule akitasallala ala aljidar, akipanda katika ukuta. Kila anapofika katikati ya ukuta anaanguka na chakula chake. Sisimizi yule anarudi chini, anachukua tena, anapanda. Akifika katikati anaanguka na chakula chake, anarudi, hivyo hivyo. Ikamchukua muda mrefu. Kisaa yeye anamwangalia tu yule sisimizi, kumbe alikuwa amefanya ni darasa pale. Mpaka mwisho sisimizi yule alipanda moja kwa moja na chakula chake akaenda anapokipeleka pale. Akajiuliza Imamu Kisai, mimi nashindwaje na sisimizi? Sisimizi mwanzo wa jambo lake alionyesha kushindwa kupandisha kile kitu, kama nilivyojionyesha mimi kushindwa na kujifunza fani hizi. Na kataje tamaa, mbona sisimizi mdudu mdogo wa kukata tamaa? Ikamchukua hiyo ni darasa la kufanya jiddi wal ijtihadi katika talabul ilm, mpaka leo akawa ni katika wanazuoni ambao wakubwa wamesaidia sana jamii hii ya Kiislamu katika masomo ya lugha na kiraati. La astasilanna sa'ba hatta udrika almuna, mazito nitayafanya mepesi mpaka nifikie malengo. Sisimizi hawakati tamaa katika lengo waliojiwekea. Achana na hilo. Unapokula ukaangusha chembe za chakula, waweza ukakaa muda mchache ukaona kuna sisimizi mmoja amepita, alafu muda mdogo amepotea. Baada ya muhula mchache utaona sisimizi wengi wanakuja, kuonyesha kwamba jamii hii, umma huu wa wadudu hawa ni umma ambao una ushirikiano hali ya juu. Yule aliyopita kwanza alikuwa ni survey, ametumwa na kundi la wenzie kwenda kuangalia, je, kuna chakula? Je, kuna usalama? Je, kila mmoja akapewa kazi yake, na kila mmoja atafanya kazi yake na atarudisha ripoti yake kule alikotumwa. Baada ya hapo, waona kundi la sisimizi linatoka linashambulia na kuchukua chakula kile, kama ni kuchukua chakula, au linatoka na kushambulia adui yule kama kuna adui, au linatoka na kwenda kutafuta kile wanachotafuta kama hawajapata chochote. Hawa ni sisimizi ambao Allah tabaraka wa taala amewataja katika sura hii, sura nzima ambayo imeitwa Surati An-Naml. Bali kuna mengi zaidi ambayo yamo katika kujifunza kwa mdudu huyu sisimizi, iwe ni darasa kwetu sisi wanadamu kuchukua itibar na mazingatio kupitia hawa wadudu. Hakutajwa kwenye Qur'ani vitu mchezo mchezo hata siku moja. Kila kilichotajwa kwenye Qur'ani basi kina idhatan wa ibratan, kina mauidha na kina mazingatio kwa yule ambaye atakifanyia upelelezi na kukifuatilia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin hudan wa bushra lil mu'minin alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah tabaraka wa taala katika sura hii An-Naml anaifungua kwa huruf al-muqatta'a tasin, herufi mbili hizo. Ziko sura nyingine zimefunguliwa na herufi tatu, alif lam mim, nyingine herufi nne, alif lam mim ra, nyingine tano, kaf ha ya ain sad. Hakuna sura iliyofunguliwa na herufi sita katika msahafu, ima herufi moja nun sad qaf, au mbili kama hii tasin, mpaka tano. Hii ndio imekuja onyesha wazi mu'jizatul Qur'ani ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba Qur'ani ni muujiza aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tafsiri nyingi katika hurufu al-muqatta kama hizi alif lam mim, ta sin mim na nyinginezo. Miongoni mwa tafsiri hizo, Allahu a'lam bimuradi, kwamba Allah ndio anajua muradi wa herufi hizi zilizoanza mwanzo wa sura. Wako katika ulama na mufassirina waliofasiri hivi, lakini wako waliosema kwamba herufi hizi zinakuja onyesha ijazi al-Qur'an, kwamba Qur'ani ni mu'jizatun nabii sallallahu alaihi wasallam al-kubra allati a'tahu Allahu iyaha, ambao Allah tabaraka wa taala amempa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio muujiza wa ajabu kushinda miujiza yote waliopewa mitume waliopita.
Mitume waliopita walipewa miujiza, lakini baada ya kufa kwao miujiza nao iliisha. Ukiangalia muujiza wa Saleh kutolewa yule ngamia katika jabali, muujiza wa Musa nyoka kutokana na fimbo yake na wengineo. Baada ya kufa kwao miujiza yote nayo imekufa, isipokuwa muujiza tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Quran, isipokuwa muujiza wa nabii mmoja tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ndio hii Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu Muhammad ni khatamul anbiyai wa imamil mursalin, yeye ndio nabii wa mwisho, lazima kitabu chake kiwe kinabakia hata kama ataondoka, kwa sababu jili zinaendelea kuzalikana. Na leo tuwaona tokea kufa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni karne ya 15 yaenda, lakini Qur'ani iko vile vile, la tabdila li khalqillah, haina mabadiliko ya aina yoyote. Muujizatu Muhammad. Muujiza huu ni wa aina gani? Muujiza huu ni kuonyesha kwamba Muhammad pamoja na kwamba hajui kusoma wala kuandika, lakini Allah tabaraka wa taala amemteremshia kitabu ambacho nyinyi washirikina herufi zake ndiyo herufi hizo hizo mnazozizungumza na kuziandika, ambazo ni alifu mpaka ya. Ni alifu lam mim, herufi hizo mnazozungumza kwenye lugha yenu, ni hizi tasin mnazozungumza, ni hiyo kafu ha ya ain swad, ndio hizo hizo mnazozungumza. Lakini kuleta mfano wa Qur'ani kama ulivyokuja kwa Muhammad hamwezi, pamoja herufi ndio hizo hizo. Tasin tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Hizi ni aya za Qur'ani na ni aya za kitabu chenye kubainisha. Ashara Allahu tabaraka wa taala biayati alqur'aniyya bil isharati albaida wal ayatu qariba. Ameashiria kwa ishara ya mbali. Tilka katika lugha ya Kiarabu, tilka maana hizo zilizokuwa mbali, lakini aya za Qur'ani ziko mbali, sisi hapa tunazo, twazisoma, zinaashiriwa kwa ishara ya mbali kutokana na ukubwa na heshima ya daraja yake, kama alivyosema alif lam mim dhalikal kitabu. Sio kwamba hicho ni kitabu, hiki ni kitabu, lakini kimeashiriwa kwa ishara ya mbali li uluwi manzilatihi wa darajatihi. Waarabu wanatumia hivyo. Tilka ayatul Qur'ani, hizi ni aya za Qur'ani, wa kitabi mubin, na kitabu chenye kubainisha. Imekuja katika baadhi ya aya ayatul kitabi wa Qur'ani mubin, imebadilika hapa, imekuja tilka ayatul Qur'ani, kwenye aya nyingine imekuja tilka ayatul kitabi wa Qur'ani mubin. Al-Qur'ani wal kitab ni hiyo hiyo, atfu al-Qur'ani ala nafsihi, kitabu ni Qur'ani na Qur'ani ni kitabu. Lakini Allah tabaraka wa taala alitaka kuashiria, baadhi ya mufasirina wanasema alitaka kuashiria tilka ayatul Qur'ani, kwamba hizi ni aya za Qur'ani allati tuqra'u fi sudur, ambazo zinasomwa katika vifua. Wa tilka ayatul kitabi allati tuktabu fi suturi, zinaandikwa katika vitabu au katika karatasi. Kitabu min alkitaba wal Qur'ani min alqiraa. Tumeelewana eh? Imeitwa Qur'ani kwa sababu yuqra, na Qur'ani hii imeitwa kitabu li'annahu yuktab. Maswahaba walikuwa wakiandika Qur'ani katika mifupa ya ngamia, katika magome ya miti, kwenye sehemu wanaandika. Ndio maana imeitwa kitabu, maana yake maktubu. Ama Qur'ani imeitwa Qur'ani li'annahu yuqra, inasomwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anasema tilka ayatul Qur'an, Hizi ni aya za Qur'ani, wa kitabi mubin, na kitabu chenye kuweka wazi na kubainisha kila kitu. Hudan wa bushra, hali ya kuwa ni mwongozo na furaha, lilmu'minin, kwa wenye kuamini, kumwamini Allah tabaraka wa taala. Qur'ani inakuwa ni mwongozo kwa mwenye imani, inakuwa ni bushra na bishara njema kwa yule ambaye ana imani. Ama mtu asiyokuwa na imani hawezi kupata bishara na habari ya furaha kupitia Qur'ani. Una imani, hiyo bishara utakayoipata kwenye Qur'ani ni ipi? Tumeelewana eh? Kwa hiyo lazima bishara njema, lazima mtu awe na imani ndiyo atapata bishara kupitia Qur'ani. Hudan, hali ya kuwa ni mwongozo, wa bushra lilmu'minin, na ni bishara njema kwa waumini. Waumini wapi hao? Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka, wale ambao ushikamana na swala na utoa zaka. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, na wao ni wenye yaqini nzuri kupitia akhira. Alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zaka. Katika imani ya wanaopata bushra na huda, Allah ametaja mambo mawili, alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zaka. Hizi ni nguzo kuu za mtu kuamini baada ya nini? Baada ya tauhidi, baada ya aqida, mtu akawa anashikamana na swala na anatoa zaka, kwa sababu sala ni tazkiyatu nafsi wa zakatu hiya tazkiyatu lilmali. Mara nyingi ndio maana unaona Allah amekutanisha viwili hivi, swala na zaka, kwa sababu ukitaka utakaso wa nafsi yako basi shikamana na nini? Shikamana na swala, utatakasika. Ukitaka utakaso wa mali yako basi toa zaka, toa sadaka, mali zako zitatakasika. Ndio maana mara nyingi Allah anaziweka pamoja. Lakini vile vile wanasema baadhi ya mufasirina kwamba as-salatu, kwamba swala ndiyo amali ya kimwili. Tumeelewana eh? Ni amali ambayo mwili unatenda direct. Ama zaka ni amali ambayo inafanywa kupitia mali kama hivyo tulivyozungumza mwanzo. Alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zaka, wale ambao wanatoa zaka, wale ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, na wao katika akhira ni wenye yakini nayo kwamba iko siku watakutanishwa na Allah tabaraka wa taala, na Allah atawalipa katika yale yote waliyofanya katika maisha ya kidunia. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun, hakika ya wale ambao hawaamini akhira, zayyana lahum a'malahum, tumewapambia matendo yao, fahum yahmahun, na wao wanatangatanga, hawajui wafanye lipi. Wasiokuwa na imani, Allah tabaraka wa taala anasema matendo yao mabaya amewapambia, wenyewe wanayaona mazuri, wakitangatanga tu, hawajui washike wapi wala waache wapi. Na hii katika aya mbili hizi watu wa balagha wanasema kuna mukabala baina alladhina yu'minuna bil akhirah walladhina la yu'minuna bil akhirah. Mara nyingi Allah pia anapenda kufanya hivyo, anapotaja watu wa sampuli hii anataja na watu wa kinyume chake, ili mwanadamu aone yale mazuri na ayaone kwa wakati huo huo yale yaliyokuwa kinyume cha mazuri hayo, alafu abakie yeye mwenyewe na uchaguzi wake. Ataingia kwenye kundi la wale wazuri waliosifiwa au ataingia kwenye lile kundi la wale wabaya ambao Allah tabaraka wa taala ameweka wazi. Innal ladhina, hakika ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaiamini akhira, zayyana lahum a'malahum, tumewapambia matendo yao, fahum ya'mahun, na wao wakitangatanga.
Ulaika alladhina lahum su'ul adhab, wao ndio ambao wana adhabu mbaya zaidi. Wa hum fil akhirati humul akhsarun, na wao akhira ni wenye kupata hasara zaidi. Ulaika alladhina lahum su'ul adhab, hao ndio wale wenye adhabu mbaya. Wa hum fil akhirati humul akhsarun, na wao akhira ndio wenye kupata hasara zaidi. Maana yake imekuja kwa sigha tu mubalagha, tumeelewana eh? Au kwa sigha tu tafdhil al-akhsaru. Maana katika lugha kuna khasiru alafu kuna al-akhsaru. Al-khasiru jamu yake ni khasirun. Tumeona aya nyingi zimekuja khasirun, fahumul khasirun, maana wamepata hasara, hasara ya kawaida. Lakini Allah aliposema wahum fil akhirati humul akhsarun, wamewavuka wale al-khasirun, hawa ni wenye kupata hasara zaidi, kwa sababu kutoingizwa peponi ni hasara na kuingizwa motoni ni hasara nyingine. Umeona hasara ilivyokuwa kubwa akhera hiyo. Ndio maana Allah akawaletea kwa sigha tu tafdhil, humul akhsarun, hakusema humul khasirun, kwa sababu wamekosa pepo na wamepata adhabu ya moto. Hasara mara mbili, hasara ya kuikosa pepo na hasara ya kuingizwa katika moto. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto. Wa innaka latulaqqa alqur'ana min ladun hakimin alim, hakika ya Muhammad wewe unaipokea Qur'ani kutoka kwa mwenye hikma na mwenye elimu zaidi. Wa innaka latulaqqa alquran, hakika wewe Muhammad unaipokea Qur'ani min ladun hakimin alim, kutoka kwa yule mwenye hikma, alimin, na mwenye ilmu kubwa zaidi. Aya hii inakuwa kama ni mwanzo wa yale mazito ambayo Allah tabaraka wa taala atakamuelezee mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba anamwambia hakuna shaka utakayoelezwa hayo yote yatoka kwa muumba wako. Mtume hakuwa na shaka, hakuwa na shaka, lakini ni msisitizo kama vile alivyokuwa akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi na hivi, na hali yakuwa hakuwa hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ni mwanzo na darasa ya utangulizi ya kuonyesha yale atakayoambiwa yote yako kwenye usahihi, kwamba hayatoki katika visa vya kutunga, bali kama ilivyoteremka Qur'ani kuteremkia wewe Muhammadi, na hayo yanakuja pia yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala. Idh qala Musa li ahlihi, kumbuka Musa alipowaambia watu wake, inni anastu naran, hakika mimi nimeona moto. Saatikum minha bikhabarin, nitawajieni kutoka katika moto huo na habari nzito. Au atikum bishihabin qabasin, au nitawajieni na kijinga cha moto, la'allakum tastalun, ili nyinyi mpate kuota moto huo. Safari hii ya Musa wakati akiambiwa maneno haya, ilikuwa yuko katika msafara wa kutoka katika miji ya Madian anaelekea katika mji wa Misri. Tukumbuke kwamba tulisoma huko nyuma, Musa wakati anamkimbia Firauna Misri, anaenda kwenye miji ya Madian, karibia na mji alikutana na watu wakinywesheza mifugo yao. Wawajada min dunihim imra'atani tadhudan, na akakuta kuna wanawake ambao wawili wamekingwa wasiweze kupigana vibega na wanaume kunywesha wale wanyama. Musa akawauliza, mbona nyinyi mmekaa pembeni, watu wananyesheza, nyinyi vipi? Wasema, sisi bwana, kawaida yetu hapa kwenye haya maji hatunyweshi wanyama wetu mpaka waume wamalize. Wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mtu mzima, hawezi kuja pigana vikumbo na hawa watu hapa. Kwa hiyo sisi tuwasubiri wamalize waume, wakimaliza sisi tutaingia kwenye kunywesheza wanyama hao.
Musa ikabidi avae jukumu lile, akaingia kupiga vibega. Musa alikuwa na nguvu, mashaallah, mpaka akaweza naye kuingiza wanyama wale wakanywa. Baada ya hapo akawatoa, akawapa wanawake wale wende zao. Walipofika nyumbani kwa mzee Shuaib, mzee alishangaa, mabinti zake si kawaida kuja mapema kiasi vile, imekuwaje leo huko? Mbona leo mmewahi mapema kurudi nyumbani? Ndipo walipoanza kumsimulia habari kwamba tumekutana na mtu ambaye si wa kawaida, hatujui, hatumjui, lakini kalivaa jukumu letu, waweza ukasema ni la kwake, ndio maana baba yetu watuona leo tumekuja mapema. Mzee asema namtaka haraka huyo kijana nimuone. Wewe fulani mfuate, mlete huyo. Ndipo alipofuatwa Musa mwenyewe, yuko chini ya mti amejipumzisha, amechoka, amuona binti anakuja. Kuja haya wasemaje? Asema inna abi yad'uka liyastajira laka ma saqaita lana, baba yetu anakuita akakulipe yale ambayo umefanya nini, umeyafanya katika kutunyweshezea. Musa akaona sasa habari nyingine hii, haya pia yataka malipo tena. Ikabidi aende. Kaenda binti yuko nyuma, Musa yuko mbele. Na hapa pia kuna darasa ambalo twajifunza. Musa hawajui sehemu, lakini yuko mbele. Binti yuko wapi? Kama vijana wetu wa leo hapa, angekuwa anza kuhesabu hapa, lakini hakuwa na hivyo. Yeye ni Nabiiullah, ni maasum. Kwa hiyo mpaka alipofika kwamba tupite huku au kuna kwenda siko, rudi huku, anaenda mpaka alipofika. Kufika akamhadisia mzee yule. Mzee akamwambia, mimi bwana nataka nikuozeshe mmoja wa binti yangu hawa wawili ambao umewasaidia kule, lakini kwa sharti unitumikie miaka 8. Ukikamilisha 10 basi hiyo ni juu yako, lakini mimi nataka 8. Musa akamwambia, inshallah Allah atanisaidia katika hiyo nitakayofanya, basi Allah atakuwa ni wakili katika hili. Musa akamtumikia mzee Shuaib miaka 10. Baada ya hapo akaozeshwa, akawa kashaozeshwa yule mke, akaondoka na mke. Sasa miaka ile iliyofika ya kuondoka akaondoka. Sasa walivyokuwa njiani wanaenda za Misri, kufika njiani kuna kiza kinene, tena njia pia hawaijui ni ipi wanaoenda yeye na familia yake. Baadhi ya mufasirina wanasema walikuwa yeye na mkewe na watumishi na wachungaji. Ndio maana utaona katika sentensi hapa mbele imekuja kwa jamu, idh qala Musa li ahlihi inni anastu naran saatikum minha, imekuja kwa jamu. Na kwenye aya nyingine imekuja inni anastu naran saatikum minha bijadwa, imekuja katika maana kama hiyo. Kwa hiyo yote ni kuonyesha kwamba walikuwa ni wengi, wala hakuwa ni Musa na mke wake tu, wallahu aalam, lakini siyaki inaonyesha hivyo. Kwa hiyo Musa alivyoona ule moto, na wakati wako kwenye siku ya baridi kali na kiza kikali, ndipo alipoambia watu wake, inni anastu nara, mimi nimeona moto, saatikum minha bikhabari, nitawaletea habari. Manake tujue kwamba moto ule labda ni nani kauweka pale, au tujue kwamba kupitia moto ule tutashika vipi tuende zetu kwenye njia kutokeza. Au atikum bishihabin qabasin, au nitawaleteeni kijinga cha moto kikali, la'allakum tasalun, ili nyinyi mpate kuota moto muondokane na nini? Na baridi. Musa wakavutana na mkewe, kwa sababu mufasirina baadhi yao wanasema ilikuwa ni kipindi cha kiza kinene na baridi kali, usiende, hujui kuna nini, acha niende, uende tukapata njia pale mpaka Musa akaenda akamtuliza mke, mke akatulia. Alipofika kwenye moto akashangazwa na kitu. Allah anasema falamma jaaha nudiya am burika man fi nari wa man hawlaha, Alipoufikia moto kukaitwa na kulinganiwa, amburika man fi nari, ya kwamba amebarikiwa yule ambaye yuko ndani ya moto, wa man haulaha, na yule ambaye yuko pembezoni ya ule moto, wa subhanallahi rabbil alamin, na ametakasika Allah tabaraka wa taala, utakasifu ni wa Allah tabaraka wa taala, mola wa viumbe wote. Kwa sigha tu taajub, subhana. Musa alivyoukaribia ule moto alishangazwa na moto ule. Moto ulikuwa ukiwaka kwa kasi, hali ya kuwa uko kwenye mti mbichi wa kijani, mti mbichi kabisa. Kila moto unavyozidi kuwaka, mti ule ndivyo unavyozidi ubichi na ukijani. Moto hauzimiki kwa ubichi wa mti ule, wala mti ule hauungui kwa moto ule. Maajabu makubwa, jambo ambalo lilimshangaza Musa. Na hii wallahi Qur'ani inaviashiria kipindi cha nyuma ambacho ilikuwa dunia hii haijapo ingia katika teknolojia za mioto hii, vibiriti na vinginevyo. Watu walikuwa wakipekecha miti mibichi. Nini? Wale walioishi enzi hizo na walioishi vijijini wanajua. Awalam yarau anna al-insana, awalam yara al-insana anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lahum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanallah. Kwenye maajabu yote Allah analeta kalma ya subhana kuonyesha kwamba yale yaliyofanyika pale si mambo yanaendana na akili za kibinadamu. Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiye aliofanya kutokana na mti mbichi akatoa moto. Na wazee wanajua hayo. Miti, kuna miti mbugani kule ukipekecha hivi unawasha moto. Kipindi hicho hakuna teknolojia hii. Qur'ani nayo imezungumzia hiyo katika surati Yasin. Lakini Qur'ani pia inazungumzia kimaajabu katika kisa cha nani? Cha Musa alayhi salatu wassalam, kwamba Musa alishangazwa na moto mkali ambao unawaka kwenye mti mbichi wa kijani. Kila moto ukizidi kuwaka, mti wazidi ukijani na ubichi. Moto hauzimi, moto haunguzi mti, wala mti mbichi hauzimi moto. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema falamma jaaha nudiya an burika min albaraka, min albaraka. Alipoujia moto kulinadiwa kwamba anburika man finnari, amebarikiwa aliyokuwa katika moto. Baadhi ya mufassirina wanasema aliyokuwa kwenye ule moto pale walikuwa ni malaika. Na hapa utaona ushuhuda wa jambo hili, nguvu ya Allah ni kama vile kwenye kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim pia alikaa kwenye moto pale alipokosana na watu wake kuhusu suala zima la tauhidi na aqida, wakaamua wamuue kwa kumchoma Nabiullahi Ibrahim. Wakamkamata, wakamfunga, wakamuingiza kwenye moto mkali. Lakini Allah tabaraka wa taala asema tukauambia moto kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahim yuko katikati ya moto, lakini Allah anamwambia moto, kwa sababu wewe moto nimekuumba mimi, na mimi ndio nakwambia wewe unguza. Kwa hiyo leo nakwambia kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Fa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin, wakataka kumfanyia hila na vitimbi, Allah tabaraka wa taala asema tukawapotezele mbali.
Hawakuweza kumfanyia vitimbi. Kwa hiyo wale waliokuwa pale katika malaika hawaungui, kwa sababu moto ule ni moto wa Allah tabaraka wa taala. Mti ni wa Allah, moto uliokuwa pale ni wa Allah, Musa ni wa Allah, malaika ni wa Allah. Hakuna maajabu wala usumize akili, usumize akili. Anburika man fi nari, amebarikiwa yule ambaye yuko katika moto, wa man haulaha, na yule ambaye yuko katika pembezoni mwa moto. Wa subhanallahi rabbil alamin, na utakasifu wa maovu ni wake yeye Allah rabbil alamin, Mola wa viumbe wote. Ametakasika Allah, hana ovu, hana ubaya, hana mapungufu. Musa jambo hili lilimshangaza sana, hajapo liona kwenye maisha yake. Lakini kumbe Allah tabaraka wa taala alikuwa amemchukua Musa akamuingiza kwenye training. Tutaona huko anaingizwa, anaandaliwa Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli ambao walikuwa kwenye mikono ya Firauna pale Misri. Walikuwa kwenye mikono ya Firauna pale Misri wakitumikishwa kazi za udhalilifu zote walikuwa wakipewa wana wa Israeli. Na ikumbukwe kwamba Musa utume wake maalum, kazi yake maalum ilikuwa ni kuwalingania wana wa Israeli. Lakini kwa kuwa wana wa Israeli walikuwa kwenye mikono isiyokuwa salama, Allah ndipo alipomchepulisha ende akamlinganie na Firauna awachie wana wa Israeli. Sio tumeelewana? Kwa hiyo risala yake hasa ilikuwa kwa wana wa Israeli. Wa subhanallahi rabbil alamin. Ya Musa, akaambiwa ewe Musa, innahu ana Allahul azizu alhakim, hakika si nyinginelo mimi ni Allah al-Aziz, mwenye nguvu, al-Hakim, na mwenye hikma. Angalia majina mawili haya ya Allah tabaraka wa taala na siyaki ya maneno yaliyotangulia na siyaki ya maneno ambayo yanakuja. Allah tabaraka wa taala aeka wazi sifa zake mbili kuu na majina yake makubwa mawili, Al-Azizu wal-Hakim. Maana yake kana anampa tanabahi kwamba nitaka nikutume kwa mtu mwenye nguvu, nitaka nikutume kwa mtu mwenye nguvu ya jeshi, mwenye nguvu ya mali, mwenye nguvu na heshima kwa wale anaowaongoza. Lakini ukumbuke mimi ni Al-Azizul Hakim, mimi ndio mwenye nguvu ambaye sishindwi na kutuma kwake huyo mwenye nguvu. Ndio maana siyaki imekuja katika majina yake Allah tabaraka wa taala haya mawili, Al-Aziz alladhi la yughlab wal-Hakim alladhi yadh'u kulla shay'in fi makani, anaweka kila kitu sehemu yake. Hikma ndio hiyo, kuweka kitu kila sehemu yake. Ukiamua mzee yule ana busara au mzee yule ana hikma, maana yake kila kitu akiweka sehemu yake. Ukija umekosea, atakwambia kijana, huu mwendo wako pamoja umenitaka ushauri,